Swala kubwa ambalo Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu umetuelekeza, la kwanza ni la service levy, hasa katika CSR ambayo inatolewa na makampuni haya kwenye maeneo yetu na halmashauri zetu. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, nikuhakikishie tunatoa commitment mbele yako, tutahakikisha tunalisimamia hili mara moja kwa maelekezo yake Mheshimiwa Mohamed Omar Mchengerwa, na kuhakikisha vijiji vyote vyenye kustahili kupokea fedha hizi, halmashauri hizi zinatenga fedha ziweze kurudi mara moja kwa ajili ya kuweza kutoa huduma kwenye vijiji vile ambao rasilimali zao zinatoka katika maeneo yale. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, hilo lilikuwa elekezo lako la kwanza na tunaenda kulifanyia kazi mara moja. Elekezo lako la pili, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, ni ulipokuwa hapa Mtwara uliona mitaro ya maji inavyokuwa inaziba na maji yanajaa. Sasa leo nimekuja kuwaeleza wanamtwara waliokuwepo hapa, serikali hii ya awamu ya sita chini ya uongozi wake Dr. Samia Suluhu Hassan imetenga jumla ya bilioni 14.5. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, fedha hizi zinakuja kwenye mradi wa TACTIC ambao katika mradi huu hapa Mtwara wana ujenzi wa stendi mpya, wana ujenzi wa karakana ya wafanyabiashara wadogo wadogo ambayo itajengwa hapa Mtwara, lakini vile vile kuna barabara zaidi ya kilomita 6 na mitaro yake ya maji ya mvua ikiwemo katika eneo ambalo Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu umelitolea maelekezo. Serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan iko kazini, na hivi tunavyozungumza, ifikapo tarehe 10 ya mwezi wa 12 consultants watasaini mkataba kwa ajili ya kuanza kazi hiyo. Kwa hiyo deadline yetu na commitment yetu kwako Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu na kwa watu wa Mtwara kwamba ifikapo tarehe 10 ya mwezi wa 12 mikataba ile itasainiwa, na kwa maelekezo yake Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI ameelekeza mikataba ile ije kusainiwa hapa hapa Mtwara ili wanamtwara waweze kushuhudia serikali yao inavyowatekelezea yale yote ambayo wanatarajia kuyaona kutoka kwa serikali yao. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, hapa katika mkoa huu wa Mtwara mwaka 2021, mwaka wa fedha 2021 walipokea fedha isiyozidi bilioni 7 kwa ajili ya ukarabati na ujenzi wa barabara mpya kupitia wakala wa barabara TARURA. Lakini alipoingia madarakani Dr. Samia Suluhu Hassan mwaka 2021 alikuta TARURA kitaifa inapata bilioni 226 tu. Kwa utashi wake, kwa mapenzi yake, Mheshimiwa Rais wetu aliongeza bajeti ile kwenda bilioni 776 nchi nzima, ukiachilia miradi hii ambayo nimeitolea taarifa hapa kama mradi huu wa TACTIC, akaipandisha kwenda bilioni 776. Ni commitment ya hali ya juu. Mkoa wa Mtwara wakatoka bilioni 7 kwa mwaka mzima mpaka kupokea zaidi ya bilioni 23. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, ni mapenzi ya dhati aliyonayo rais wetu na watu wa Kusini katika kuhakikisha barabara na miundombinu inapitika wakati wote. TACTIC Tier 3 halmashauri ya mji wa Nanyamba nao wamo katika kuhakikisha maboresho ya barabara na miundombinu mingine inatekelezeka katika halmashauri ile. Lakini katika mkoa huu wa Mtwara, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, vile vile halmashauri ya mji wa Newala ipo katika Tier 3 ya mradi wa TACTIC ambao unasimamiwa na wakala wa barabara za mijini na vijijini TARURA. Kwa hiyo serikali ya awamu ya sita ipo kazini, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, na tutaendelea kupokea maelekezo ya viongozi wetu katika kuhakikisha tunatekeleza yale ambayo mnayatarajia kutoka kwetu sisi.